Besties, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here or if it's your first time to click to this video, please do what? Subscribe, like the video, and don't forget to turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and you will be among my first people to view my videos. So guys, mkiona nimefurahia, mkiona uso yangu imechange, smile ni mingi guys, mnajua that naleta news mzuri, news za kufurahisha like you fans. Najua watu wengi hapa ni team Bebii, team Obinna, and mkiona nimefurahia guys, ni kitu ya Bebii imenifurahisha. And guys, Dem wa Facebook alikuwa ameenda birthday ya Trisha. Najua mnajua Trisha ni best yake, yani rafiki yake. After amepewa nafasi ya introduce, guess what this lady said. Well, and hii ni kitu yani imefurahisha mafans. And guys, kama huja subscribe na unajua you watch the video na unataka kujua what Bebii said, please subscribe and like this video. So guys, after amepewa the mic and hiyo nafasi, ajiintroduce, alisema I'm a born again Christian and nimeolewa, and watu pale walikuwa like huh? Yeah, and akasema yeah, na niko na bwana. Niko na bwana. And hizo tu maneno, the words zilikuwa enough kwa mafans, cause mafans walifurahia sana. Ukikimbia sasa kwa comment section wako like, tuletee huyo bwana, tunajua huyo ni nani, tunajua tu bwana ni nani. Wengine nasema Bebii, wewe ndio wewe ndio match wa Obinna and all that. Mnajua tu mafans eh? Yeah, hii kitu imefurahisha fans guys. You can go watch the clip. Go watch the clip, and that tells you how much Bebii loves Obinna and how much anamvalue. Yani we just love how Bebii akiwa kwa public anapendanga kuintroduce Obinna, hata kama Obinna hayuko around, kwenye ako tu atafeel yeah, niko na mtu kando yangu. Ni vile tu bwana na bibi, ukienda na bibi na yuko unasema nilikuwa nikuje na bibi yangu mrembo, lakini sijamake and all that. That is how now Obinna feels, and that's why my fans wanapenda Bebii sana. Hata Bebii aingia kwa shida, wanamdefend, wanamfanya. Hiyo ni kitu nimekuja kujua na mafans, sisi kama mafans wa Bebii. And the good thing about Bebii, in case ateleze tu kidogo and amention kitu fans hawataki, akishaambiwa hapa Bebii kufanya fiti, anafanyanga nini? Na kujanga and ana apologize and hiyo kitu inaisha. And pia hiyo ni kitu ingine inafanyanga mafans wazidi kumpenda, wazidi kumsupport. Sahii ukienda kwa wenye ni mafans wa Bebii wale real, mtu haizi fanya video and akosa kusema you guys go support Bebii and all that, yeah, hivyo. Na mjue that channel yake ilirudi with 196K subscribers ya YouTube, cause alisema that ilikuwa na issues, that's why ali have kuwa na ingine ya Dem wa Facebook TV, but zote ni zake. Sasa kuna mbili. Let's rush there, we support her. Yeah, tuko happy tu akiwin and all that. So guys, if bado huja subscribe, aki please, please subscribe, like the video, turn on the notification bell, drop your honest opinion in the comment section. Tell me what you think about that. Guys, it's not the first time Bebii ana introduce Obinna in such a way. Tunakumbuka pia kuna place alienda wapi guys, akikusahau ni mbaya. Kuna place alienda and Obinna was not around and mafans walimuuliza mbona ameacha Obinna. And guys, pia hapo alimintroduce na kinguvu.
What I'm talking about. Yeah. So guys, tuendelee kumsupport and also don't forget to share this video, turn on the notification bell. Yeah, tupatane kwa the next video because she's amazing. Mnaona kazi anafanya, anatia bidii and all that. So have a nice day and a blessed one.